Gharama ya mauti alilipa deni zangu zote kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata.
Ila uokolewe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka. Yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Amini, hili ndilo neno la Bwana.
Ya kuimba wimbo Kijito cha Utakaso, alafu tutajiachia tu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ikiwa kuna jambo la kutengeneza na Yesu, zungumza naye, fungua kinywa chako. Bartimayo kipofu alichokifanya, aliposikia Yesu anapita, alipaiza sauti yake, na hiyo ndiyo iliyosababisha uponyaji unafanyika kwake. Yesu anasikia sauti ya kila mmoja, anasikia. Usisubiri mpaka mtumishi atamke neno, wewe mwenyewe tamka. Yeye anasikia, anasikia. Kwa tunaposema kijito cha utakaso, jiachilie kwa Bwana. Amekufa msalabani kwa ajili yetu. Amen, amen. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo
Humo tunatakaswa na kuoshwa dhambi zetu.
Unajua kutembea kwako, unajua kuishi kwako Yesu.
Mungu wa mbinguni, tunamimina mioyo yetu mbele zako sana wakati huu.
Tunayo kila sababu ya kuisubiria hii damu yako.
Yesu, wewe ambaye umemwaga damu yako msalabani kwa ajili yetu, tenda muujiza katika ibada hii siku ya leo Yesu, tukaendelee kukuona mfalme na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu.
Ni kwa damu yako tu tuko hapa, ni kwa damu yako, ni kwa damu yako Yesu tunaiachilia kwako Yesu. Tunahitaji damu yako Yesu ipite ndani yetu.
Roho Mtakatifu akapate kupita katikati ya kila mmoja aliyeko mahali hapa.
Kila aliye tayari yuko hapa ambaye amepaza sauti yake kuita Yesu, gusa mitoto, gusa
Mungu ukapate kugusa moyo wa kila mmoja, ukifungua milango ya mioyo ya watoto wako walioko mahali hapa, ili kupitia neno lako mfalme, watoto wako akapate kupona, watoto wako akapate kutakaswa, watoto wako akapate kukombolewa.
Roho wako msalaba Yesu,
Mungu mwenye nguvu, weza na mamlaka, maneno yako ambayo umeweka katika kinywa changu, ngoja akapate kufanyika uponyaji katika mioyo ya watu wako.
gusa gusa
Maana wewe Mungu unasema nami na unasema na watoto wako, na kila mmoja atakwenda kukuona na kupokea nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tenda muujiza katika ibada hii, nasi tunahitaji kukuona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Naomba wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, naomba tumshangilie Yesu kwa kuwa damu yake iliyomwagika pale msalabani kama kijito cha maji imetutakasa na kutusafisha dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Maneno ya Mungu ambayo tunapewa katika siku hii ya leo tunayapata kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 16 kuanzia mstari wa 29 hata mstari wa 34. Mambo ya Walawi mlango wa 16 mstari wa 29 hata mstari wa 34. Nami nitakwenda kusoma maneno haya katika jina la Utatu. Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa 7, siku ya 10 ya mwezi, mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote. Mzalia na mgeni akaaye kati yenu. Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Ni sababu ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitaabisha roho zenu. Ni amri ya milele. Na kuhani atakayetiwa mafuta na kuwekwa wakfu badala ya baba yake ataufanya huo upatanisho, naye atavaa mavazi ya kitani, yaani yale mavazi matakatifu. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya hema ya kukutania na kwa ajili ya madhabahu. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya makuhani na kwa ajili ya watu wote wa kusanyiko. Na amri hii itakuwa amri ya milele kwenu, ili kufanya upatanisho
Kwa ajili ya wana wa Israeli kwa sababu ya dhambi zao zote, mara moja kila mwaka. Naye atafanya vile kama Bwana alivyomwamuru Musa. Amen. Naomba washarika mkae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya pekee sana ambayo Mungu ametupa, siku ambayo ni ya pili kabla ya Pasaka, inayoongozwa na neno kuu, unihukumu kwa huruma, Yesu kuhani mkuu. Unihukumu kwa huruma, Yesu kuhani mkuu. Ni siku ambayo pia Yesu anazungumza sana, Mungu anazungumza sana kwa habari ya upatanisho. Maneno tuliyosoma ni mistari 6 tu, lakini katika neno hili neno upatanisho limetajwa mara 6. Na ndiyo maana nikasema leo ni siku ya pekee sana ambayo Mungu ametupa. Ingawa tunatanguliwa na hukumu, ni hukumu kwa huruma, lakini kuna kupatanishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, hukumu inatolewa pale mtu anapokosa au pale mtu anapokiuka amri, sheria, taratibu za Mungu, nchi, kanisa na hata jamii kwa ujumla. Ndipo ambapo hukumu inatolewa. Lakini pia huruma ipo kwa mtu anayekiri kosa lake na kutubu kweli kweli kwa unyenyekevu wa ndani ya moyo. Kwa unyenyekevu wa ndani ya moyo kuna huruma mtu anapotubu na kunyenyekea kwa unyenyekevu wa ndani ya moyo. Nilipokuwa nikiangalia kwa habari ya unyenyekevu wa ndani ya moyo, huwezi kuzungumza katika hali ya nje mwingine akaelewa. Lakini nikaangalia sana pia, nikaangalia hili neno unyenyekevu wa ndani ya moyo in deep, kwamba ni ndani sana. Na huo unyenyekevu wa hali wa ndani ya moyo ukithibitishwa, huruma inakuwepo hata kama mtu angetaka kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tunatanguliwa unihukumu kwa huruma. Hukumu wanazofanyiana wanadamu ni nyingi sana. Matendo ya hukumu wanayofanyiana wanadamu ni mengi sana kuliko huruma wanazotendeana wanadamu. Lakini pia hukumu anazotoa Mungu au anazohukumu Mungu ni chache sana kuliko huruma ambazo Mungu anamtendea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hili mtakubaliana na mimi kwamba wanadamu wana hukumu nyingi, lakini Mungu anahukumu kwa kiasi kidogo na huruma ikiwa ni nyingi zaidi kwetu. Na ndiyo maana akasema hata dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo maana hiyo ya huruma. Anajua kabisa kwamba mwanadamu anatenda dhambi, maana hukumu haitokei kama hakuna makosa, kama nilivyosema. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue tu kwamba hakika Mungu ana huruma nyingi kwetu kuliko hukumu. Na kama hukumu inachukua nafasi kubwa ambayo inaleta mafarakano mengi kuliko mapatano kwa mwanadamu, unaweza ukaona ni kitu gani kinachoweza kufanya hivyo. Inawezekana wakati mwingine tumeangalia dhambi nyingine tu, dhambi nyingine tu. Lakini ndugu zangu wapendwa, nimetafakari na kuangalia kwa kina kwa habari ya neno la Mungu kwamba hakika sababu kubwa ya kuleta hukumu kwa mwanadamu na mwanadamu ni wivu, hasira na fitina. Kwamba hukumu inaweza ikamwacha mtu katika mahali ambapo angestahili kuhukumiwa, lakini pale anapoachiliwa akafuatiliwa na mwingine kwa sababu ya wivu, akafuatiliwa na jirani kwa sababu ya wivu, akafuatiliwa na ndugu kwa sababu ya wivu, akafuatiliwa hata na ndugu na jirani yake kwa sababu ya wivu na hasira. Na hukumu inamwacha katika upande wa kwanza, inamfuatilia katika upande wa pili. Na katika upande wa pili ni ule sasa ambao atafuatilia kwa namna ambayo si sahihi kabisa. Yeye anayehukumiwa ameachiliwa, lakini ambaye hajahukumiwa anaingia katika adhabu ya hukumu, hata kwa kumwendea huyo mwenzake kwa waganga kwamba mimi nilitaka ahukumiwe ili hata kazi iishie hapo, lakini bado tutaona hawezi kutokea. Waswahili wa siku hizi wanasema hawezi kutoboa. Ni wivu, ni hasira, ni fitina. Watu wamehukumiwa wakaachiliwa, lakini upande wa pili wakaenda upande mwingine kwa wachawi, wakachawia kwamba huyu bado ninaye, sikubali, kwa nini ameachiliwa? Na anayefanya hivyo ni rafiki wa karibu, ni ndugu wa karibu, na amefanya, wakati mwingine imefanikiwa, kwa sababu mwingine badala ya kuachiliwa kule akaenda akapandikizwa hata magonjwa, ili tu lile lengo la yule adui lifanikiwe, ili adui afanikiwe. Mimi nilipokuwa nikiangalia kwa habari ya hukumu, nikaangalia kwamba hukumu sio ile tu ya kusimamishwa mahali. Katika hukumu kama tunavyojua katika mahakama au sehemu na mbalimbali za watu, lakini pia hukumu inaweza ikaachiliwa hata kwa njia ya magonjwa. Ndugu zangu wapendwa, ukiangalia kensa wakati ule wa zamani ilikuwa inasikika kwa mbali sana, lakini sasa hebu angalia, kila mtu sasa hivi anaathirika kwa kansa. Nyingine zimeachiliwa kwa sababu ni hukumu zilizoachiliwa ili mtu asifanikiwe, mtu asikae na ndoa, mtu asifanye kazi, mtu asibarikiwe katika shughuli zake za maendeleo. Wivu wa maendeleo umesababisha hukumu. Mtu akaachiliwa katika upande wa kwanza, lakini katika upande wa pili akakutwa na hukumu. Katika neno la leo, ndugu zangu wapendwa, wana wa Israeli wanapewa amri na Mungu kutaabisha roho zao. Unaposoma katika mstari huu wa 29 anasema mtataabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote. We unafikiri kutaabisha roho ni kufanya nini? Wataabishe roho halafu wasifanye kazi yoyote. Maana yake ni kwamba wasile. Neno la Mungu linasema kwamba mtu asiyefanya kazi asile. Sasa wote tunaambiwa tusifanye kazi. Mgeni anayeingia mzalia humo asifanye kazi. Maana yake ni kwamba wataabishe roho zao wasifanye kazi. Pia wasile, wautafute uso wa Mungu, wakiomba na kutubu na kuacha dhambi zao, ili Mungu afanye upatanisho kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikisoma maneno haya nikaona kwamba ni maneno makubwa sana.
Katika kipindi hiki cha Kwaresma, Yesu anapoelekea msalabani kwa ajili yetu, tunakumbushwa kutaabisha roho zetu na kuacha kula na kuomba kuutafuta uso wa Mungu ili Mungu atusamehe dhambi zetu. Lakini pia sababu ya Mungu kutoa maneno haya si kwamba alitoa tu, kulikuwa na kisa. Kwa sababu wana wa Haruni, kuhani wa madhabahuni, watoto wake wawili Nadabu na Abihu walivunja amri ya Mungu katika madhabahu ya Mungu takatifu. Na maneno haya tunayasoma katika kitabu cha Kutoka. Unapoanza mstari ule wa kwanza, mlango wa 30 mstari wa kwanza, unaweza ukaona kwamba Musa na Haruni wakaambiwa watengeneze madhabahu, na katika madhabahu hiyo itakuwa ni madhabahu itakayotumika kwa sadaka maalumu ya upatanisho, na Haruni ataenda kuvukiza uvumba wa manukato. Unaposoma katika mstari wa 7, hili ni sharti la kwanza ambalo Mungu alilitoa katika madhabahu hiyo, kwamba kitakachovukizwa ni uvumba wa manukato tu. Na sharti la pili, unaposoma katika mstari wa 9, anasema hamtafukiza juu yake uvumba mgeni. Kwa hiyo katika madhabahu ni uvumba wa manukato na kukataliwa kwa uvumba mgeni. Ndugu zangu wapendwa, Yesu yeye ambaye ni mkuu, ni kuhani mkuu, siku ya leo anasema na sisi kupitia maneno haya. Wana wa Haruni walitenda dhambi, na walipokosa katika ile madhabahu, tunasikia kwamba hukumu ikatokea, hukumu ikawapata, moto ukawameza katika ile madhabahu ya Mungu, na wakafa wote wawili. Unaposoma katika kitabu cha Walawi mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili na kitabu cha Hesabu mlango wa 26 mstari wa 61, unaona jinsi wana wa kuhani Haruni walivyokufa kwa kumezwa na moto, kwa kuliwa na moto katika madhabahu ile ya Mungu. Anasema tena, Nadabu na Abihu wakafa hapo waliposogeza moto wa kigeni mbele ya madhabahu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu ni kuhani mkuu. Dhambi ya wana wa Haruni ilisababisha kifo na mafarakano kati ya wana wa Israeli na Mungu. Nilipokuwa nikiangalia kwa habari hii ya siku ya leo au neno hili, nikajiuliza maneno haya yana maana gani kwetu leo? Aliyekuwa anafanya sadaka ya upatanisho alikuwa ni kuhani. Lakini leo tunakumbushwa kwamba Yesu anafanya upatanisho kwa ajili yetu. Na maana yake ni kwamba Mungu anataka kuona katika siku ya leo sisi, je, katika madhabahu ya Mungu kuna harufu ya manukato au kuna harufu mbaya iliyosababisha wana wa Haruni kufa katika madhabahu ya Mungu mtakatifu? Amri ya Mungu kwetu leo ni kwamba, ndugu zangu wapendwa, tuangalie, tusimame katika kusudi la Mungu, tutaabishe roho zetu ili tutafute utakaso wa dhambi zetu Na Mungu Yesu Kristo, yeye ambaye ni kuhani mkuu, atafuta dhambi zetu na kufanya upatanisho kwa ajili yetu. Dhambi inaua. Dhambi inaleta mafarakano, lakini upatanisho ni tabia kuu ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upatanisho ni tabia kuu ya Mungu wetu, na anayefanya upatanisho huu ni Yesu Kristo anayeelekea msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo nikisema kwamba tuchukie dhambi, sizungumzi kwa habari ya kuchukia dhambi ninyi tu. Sisi sote tuchukie dhambi. Wakristo tuchukie dhambi, watumishi tuchukie dhambi, waimbaji tuchukie dhambi, wazee wa kanisa tuchukie dhambi, viongozi wa idara mbalimbali tuchukie dhambi, tusifanye dhambi, kwa sababu dhambi inaua. Na pale tunapokosa sisi kama viongozi, laana inakuwepo katika nchi, katika kanisa na hata katika jamii. Ndugu zangu wapendwa, tunapoona dhambi inafanyika, tusifurahi na kunungunika au kunong'ona na kushangilia na kucheka kwamba sisi tulidhania wachungaji hawakosi, sisi tulidhania wainjilisti hawakosi, sisi tulidhania wazee wa kanisa hawakosi. Tusinong'one. Sisi sote ni watumishi mbele za Mungu. Madhabahu ililaanika kwa sababu wana wa Haruni walikosa, na ndio Mungu akatoa amri kwamba wajitaabishe roho zao. Tuangalie, tutathmini sisi leo kwamba je, tuna wajibu wa kutaabisha roho zetu kwa ajili ya madhabahu, au tunanong'ona na kuangalia kwamba tutaona itakavyokuwa? Tukifanya hivyo tumeshiriki katika dhambi, hatukusimama katika zamu yetu. Ndugu zangu wapendwa, madhabahu ikichafuka, laana inasambaa. Na ndiyo maana katika neno la leo upatanisho umetajwa mara 6. Upatanisho kwa ajili ya watu wote, upatanisho kwa ajili ya patakatifu, upatanisho kwa ajili ya hema ya kukutania, upatanisho kwa ajili ya kuhani na upatanisho kwa ajili ya madhabahu. Sisi leo tunapewa wajibu wa kutaabisha roho zetu kwa njia ya kuomba na kufunga na kuutafuta uso wa Mungu, ili kanisa, ili nchi ikapata kusimama katika kusudi la Mungu. Maana ndugu zangu wapendwa, tunapotaabisha roho zetu ndipo ambapo tunaomba roho ya toba, maana toba inaleta ondoleo la dhambi, toba inaleta msamaha, toba inaleta uzima na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na anayefanya upatanisho huu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kutotenda dhambi, wapendwa, ni kutii maagizo ya Mungu na kupatanishwa na Mungu. Yesu yeye ambaye katika Kwaresma hii tunakumbuka akielekea msalabani kwa ajili yetu, anapotukumbusha kutubu na kurejea kwake. Ndugu zangu wapendwa, na tuchukue hatua ili tukapate kuikimbilia madhabahu salama ya Mungu iliyomwagwa damu, iliyojengwa kwa madhabahu ya damu yake na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inayotupatanisha sisi imejengwa kwa mwili na damu ya Yesu, na tuikimbilie hiyo. Ninaposema hivyo nadhani mtanielewa, kwa sababu wapo waliokimbilia madhabahu ya mashetani na mapepo, na hapo wamepatanishwa pia kwa damu na nyama za wanyama, kwa damu za wanyama na nyama za wanyama. Lakini sisi mwili na damu ya Yesu unajenga madhabahu kwa ajili ya upatanisho wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamekwenda kwa waganga hapo zamani, ukienda kwa mganga anakuambia kalete kuku rangi kadhaa, au kalete jogoo, kalete sijui mbuzi, kalete nini. Ukiingia katika ile madhabahu ukishatia yale masharti yake, kitu cha kwanza unakutana na kuku anachinjwa pale mlangoni. Anakimbia mpaka wakati mwingine anakuja katika miguu yako. Na hapa ujue kwamba umekwishapatanishwa na madhabahu ya kishetani. Sasa kuna kazi. Ukipatanishwa na madhabahu ya kishetani, ndugu zangu wapendwa, wewe utakuwa ni mshirika. Na Mungu akusaidie ili usije ukawa mshirika tena. Kama hapo kwanza ulikwenda, leo ni nafasi yako ya kukimbilia madhabahu ya Mungu iliyojengwa kwa damu na mwili wa Kristo. Haleluya! Washirika wa madhabahu ya shetani na mapepo ni wachawi, ni waabudu sanamu, ni waasherati, ni wagomvi. Wewe unaweza ukasema mgomvi ni kitu kidogo. Mgomvi unagombana naye alafu yeye kesho anakimbilia kwa mchawi kumwambia bwana, huyu nimegombana naye, naomba huyu jicho lake moja litoke lisione. Wewe unafikiri ni Mungu amefanya kitu au ni kitu gani kimetokea? Unashangaa tu kitu kinakuja kinapepea, sijui ni nini kinakugusa, jicho limekwisha. Ndugu zangu wapendwa, hayo yapo. Tunaposema hayo yapo, na wakati mwingine tumeyaona, lakini Mungu amesimama. Hata akikufikia hiyo, bado kuna madhabahu iliyojengwa kwa mwili na damu ya Yesu inakuponya na kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Maadui ndio washirika wa madhabahu za mapepo na kichawi, wenye wivu, walevi, mafisadi, wasiotenda haki. Maana mtu anakwenda kwa mganga ili akadhulumu tu, si ndio jamani? Ni kweli si kweli hiyo? Hapa kwa sababu ni mjini hakuna sana, wewe nenda huko vijijini kabisa, unajua mpaka wangu ni huu, lakini bado mtu anakuja na haji kwa akili zake au kwa haji, sio kwamba haelewi, anajua, lakini anakuja kwa nguvu za kichawi. Lakini mtu wa jinsi hiyo bado kuna nguvu ya madhabahu ya Mungu, bado ndio inayomuweza ukisimama katika kusudi la Mungu. Wenye hasira, fitina, hata walafi. Wakati mwingine unashangaa mtoto wako amekwenda huko mjini, amefanya kazi huko, sijui amekosa nini, anapewa pepo la kula sana. Yaani unashangaa mtoto wako ametoka mjini lakini anakula chakula kingi kuliko hata wewe ambaye upo hapo nyumbani. Sijui kama nyie mnyesha, sisi tumeona wengine jamani. Yaani unakaa unaweza ukashangaa kumwona mtu yani. Yaani mwingine anakuambia hebu kamwangalie yule. Sio yeye. Madhabahu za kishetani zimetupa huko pepo la ulafi. Bwana Yesu asifiwe. Zipo madhabahu za kishetani. Tumekutana na mambo hayo na Mungu amefanya kwa ajili ya watu waliokutana na mambo ya jinsi hiyo. Na baadaye ukizungumza naye asema mimi nilikaa kwa Mhindi nikafanya kazi huko. Unashangaa huyu mtoto anakula haitokei, yani unamhurumia jamani. Madhabahu za kishetani zipo, watu wanakutana nazo, lakini damu ya Yesu inasafisha, inatakasa, inaponya na inapatanisha.
Tumtazame Yesu anaelekea msalabani ili atupatanishe na kuokoa ulimwengu. Yeye ni kuhani mkuu mwenye nguvu ya madhabahu inayookoa, inayoleta upatanisho kati yetu na Mungu kwa njia ya ukombozi unaopatikana pale Kalvari. Yeye alimwaga damu yake kwa ajili yetu, na kusudi lake sio kuhukumu, bali kusudi lake ni kupatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Yohana 12:47 utaona kusudi hili la Mungu. Ona na ujue tu kwamba leo kuhani mkuu anayepatanisha kweli ni yule anayetoka katika madhabahu iliyojengwa kwa mwili na damu ya Kristo. Inatosha. Leo itoshe, tusiingize miguu yetu huko tena, lakini tumtafute Yesu. Tuna mifano mingi ambayo tunaweza tukazungumza kwa habari ya watu waliopatanishwa na madhabahu, lakini basi itoshe kwa leo. Lakini tunaweza tukasema na Mungu ametenda, na tumeona jinsi Mungu ambavyo amewaokoa watu na kuwarudisha katika madhabahu ya kimungu. Na neno la Mungu siku ya leo likapate kutubariki. Tutafute nguvu, uweza na mamlaka ya kimungu katika mwili na damu ya Kristo, yeye anayeelekea msalabani kwa ajili yetu. Na Mungu atubariki hata kwa ajili ya maneno haya. Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu, ninakushukuru e Mungu, maana wewe umemtoa mwanao Yesu Kristo kuhani mkuu, ambaye yeye ndiye anayesimama katika madhabahu. Na hata katika madhabahu hii e Yesu tunamuona na nguvu zake, maana ametuponya kupitia neno la siku ya leo. Wengi wamehangaika huko na huko, wakienda katika madhabahu za kipepo na kishetani na wachawi, lakini Yesu, wewe ni Mungu ambaye unatufundisha siku ya leo turudi na kutaabisha roho zetu, kufunga na kuomba na kuacha njia zetu mbaya, ili tutafute uso wako, na we Yesu useme nasi katika maisha yetu na utupatanishe na madhabahu yako ili tupate uzima wa milele. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia siku hii ya leo. Mungu, katika Kwaresma hii endelea kutuandaa ili tukapate kutubu na kurejea kwako, na zaidi sana tukaendelee kukuona Yesu na nguvu zako. Kwa mamlaka ya jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru. Amen.